Mimi kwa jina naitwa Nickson Eliud Mjema, ninatoka kijiji cha Vuje, kata ya Vuje. Ninazijua changamoto za huku nyumbani na ninazijua changamoto vyema kwa sababu nimetoka pia ukanda wa milimani. Elimu yangu ni ya masters. Nimesoma masters katika masuala ya upangaji na uongozi kwenye upande wa miji na vijiji, lakini digrii yangu ya kwanza nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Digrii yangu ya pili nimesoma Chuo Kikuu cha Ardhi. Nimesoma kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi, nimesoma Uchina na nimesoma pia Afrika Kusini. Upande wa kazi, nimefanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nimefanya kazi mashirika ya Umoja wa Mataifa UNHCR Arusha, lakini nimefanya kazi pia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na mpaka muda huu napoongea nanyi mimi ni mfanyakazi bado wa Wizara ya Ardhi. Ni kwa nini nimeamua kuja kugombea ubunge na ni kwa nini nahitaji ubunge? Vifuatavyo ni vipaumbele vyangu. Kipaumbele changu cha kwanza, ninaanza na barabara. Ni kwa nini barabara? Barabara imekuwa changamoto hasa kwenye ukanda wetu huu wa juu, kufikika maeneo hasa kwenye vipindi fulani vya mwaka imekuwa ni changamoto. Lakini barabara si kwa ajili ya mawasiliano tu. Barabara zimeathiri uuzaji wa mazao yetu. Sisi ni wazalishaji huku milimani, lakini barabara imepelekea mazao yetu kuuzwa kwenye bei za chini. Tunataka tuondoe hiyo hali. Kipaumbele changu cha pili ni elimu. Kwa nini elimu? Elimu ndio msingi ambao unaweza ukalikomboa jimbo letu hili la Same Mashariki kwenda mbele. Ninaweza nikachukulia mfano tu kwenye shule zetu hizi za sekondari. Kwa mfano shule ya sekondari Mtii mwaka jana walifanya vijana 39, 38 walifanya mtihani. Lakini katika wale wanafunzi 27 wote ambao ni kama 70% wote waliishia kupata division 4 na division 0. Nini picha yake? Picha yake ni kwamba tunakuwa na vijana ambao hawawezi kuajirika serikalini, hawawezi kuajirika kwenye mashirika nini? Kwenye mashirika ya umma, mashirika makubwa. Kwa maana hiyo tunawanyima fursa hawa vijana kwenda kwenye ajira, lakini pia tunakuwa tumeshawanyima fursa kwenda kwenye vyuo vikuu. Ni nini nataka kufanya? Nataka tuondoe hii hali, tuondoe hizi division 0, tuondoe hizi division 4 mashuleni ili tuandae hawa vijana kwenda mbele. Nitaanzisha kitu kinaitwa scholarship, maarufu kama scholarship ya mbunge, ambayo itanyanyua hadhi ya elimu kwenye maeneo yetu. Kipaumbele changu cha tatu, ninakwenda kwenye upande wa afya. Tumekuwa na vituo vya afya, baadhi vinafanya kazi, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawana uwezo wa kwenda kwenye zile huduma za afya. Nitafanya nini? Nitahakikisha tunapata bima za afya kwenye wale wasio na uwezo na wazee ambao zitatolewa bure ili waweze kupata zile huduma za afya. Lakini kipaumbele changu cha tatu, ni kuimarisha shughuli za uchumi kama nilivyosema. Maeneo yetu mengi tunategemea nini? Tunategemea kilimo. Ninategemea tuanzishe pia skimu za umwagiliaji maeneo ya bondeni ili uzalishaji uweze kwenda juu na vijana waweze kuwa na ajira kipindi kikubwa, kipindi kirefu cha mwaka. Kipaumbele changu cha nne ni kuimarisha hii miji yetu minne. Tuna miji minne kwenye Same Mashariki. Tuna Maore, tuna Ndungu, tuna Kihurio na Mamba Miamba. Hii miji tukipandisha hadhi, hii miji kwanza imekuwa ni vituo vya biashara. Tukipandisha hadhi hii miji itatoa ajira kubwa, lakini pia miji hii itakuwa ni sehemu za uwekezaji na itakuwa ni sehemu pia za kuibua vitu mbalimbali ambayo itatusaidia. Lakini tunapoandaa Same Mashariki kama wilaya mpya, tukiinua hii miji kama vitovu, itaturahisishia Same Mashariki kutangazwa, kuomba na kutangazwa mara moja kama wilaya mpya. Kipaumbele kingine ni upande wa michezo na sanaa. Maeneo yetu tuna wasanii wengi ambao wana uwezo wa kufanya vizuri tu hata kitaifa hata nje ya nchi. Ninahakikisha kwamba tunaibua vile vipaji kwenye michezo na sanaa ili hawa vijana waweze kupata nini? Waweze kupata ajira, watengeneze pesa kwenye jimbo letu la Same Mashariki. Lakini kitu kingine ambacho ni kipaumbele changu cha mwisho Ni barabara. Nimeanza na barabara, ninamalizia na barabara. Ni kwa sababu gani? Barabara ndiyo msingi utakaotupelekea jimbo letu kwenda mbele zaidi. Same Mashariki imekuwa ni jimbo la 9 katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Ninaomba mnipe ridhaa ili tuweze kubadilisha hii hali, tusiendelee na hii hali, tuende mbele kama jinsi ambavyo majimbo mengine yamekuwa yanaenda mbele, na sio kama wale. Sisi twende mbele zaidi. Ninaomba ridhaa yenu, mnipe hiyo nafasi. Ninaahidi sitawaangusha. Asanteni sana.